Natumai kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ikapata kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu akaongoza neno lake sawa na mapenzi yake. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye juu sana. Nasema asante Bwana kwa nafasi ambayo umeichagua wewe ukapata kunitumia kama chombo kidhaifu Bwana kufikisha ujumbe wako mahali hapa. Mungu ndio ukafungua mioyo yetu, ndio ukafungua macho yetu ya kiroho, tukapate kuona na kuelewa na kupokea kila ambacho Bwana unaenda kunena mahali hapa. Na ni katika jina lako safi, jina takatifu, jina lako ya Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaangalia maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mithali. Tutaangalia maandiko kutoka kitabu cha Mithali 15 mstari wake ni wa 3. Mithali 15 mstari wake ni ule wa 3. Hivi ndivyo maandiko yanasema: macho ya Bwana yako kila mahali, macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu, yakiwaangalia waovu na wema. Hivyo ndio maandiko yanatuambia jioni ya leo. Ewe mkaji wa makaburini, ewe mfanyikazi wa makaburini, maandiko yanatuambia macho ya Mungu yako kila mahali, yakiangalia watu wabaya na watu ambao ni wema. Kati ya watu wawili wewe ni mtu gani? Kati ya watu wawili ambao Mungu anasema macho yake yanawaangalia, wewe ni mtu mwovu ambao ni mtu mwema. Maisha yako ya kila siku ndio yanadhihirisha wewe ni nani. Yesu alisema mtu utatambulika kwa matunda yake. Hivyo vyote mtu mwovu au mtu mwema utamjua kwa matendo yake. Ni maisha gani umekuwa ukiishi kila siku? Wakati Mungu amekujalia neema ya kuishi, ni maisha gani umekuwa ukiishi? Mungu anasema ako na macho. Mungu anasema ako na macho, na macho yake kila siku, macho yake kila siku yanaangalia chini duniani, ili kujua kila mwanadamu, ili kujua kila mwanadamu na kuona kila mwanadamu ni kitu gani anafanya katika maisha yake. Wale ambao wanatenda matendo maovu, macho ya Mungu yanaona. Wale ambao wanatenda matendo mazuri, macho ya Mungu yanaona. Ukifa usiku wa leo, ukifa usiku wa leo, ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, utahukumiwa kwa matendo ya aina gani? Matendo mema au matendo mabaya? Maana Mungu ameweka malaika, Mungu ameweka malaika ambao wanaandika chini kila kitu ambacho unafanya. Mungu ameweka malaika ambao wanaandika matendo maovu ambao unafanya. Mungu pia ameweka malaika ambao wanaandika matendo mema ambayo unafanya. Na siku ya hukumu utahukumiwa kwa haki sawa sawa na matendo yako, uwe ndani ya kanisa, usiwe ndani ya kanisa. Ni matendo gani yatapatikana katika kitabu? Ni matendo gani yatapatikana katika vitabu vyako Juu mbinguni. Maana macho ya Mungu yanatazama, matendo yako maovu yanaandikwa na matendo yako mazuri yanaandikwa. Je, utahukumiwa kwa matendo aina gani? Je, ukifa leo utahukumiwa kutupa jehanamu milele ama utahukumiwa kuingia paradiso? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Wakati unafanya biashara makaburini, ni maisha gani umekuwa ukiishi? Wakati unachukua mke wa mtu na kulala naye, macho ya Mungu yanaona. Wakati unafanya zinaa mahali hapana ndoa, macho ya Mungu yanaona. Wakati unafanya zinaa nje ya ndoa yako, macho ya Mungu yanaona. Wakati unafanya biashara kwa njia ya ufisadi, macho ya Mungu yanaona. Unafanya biashara kwa haki au kwa ufisadi? Unauza zaidi ya venye inastahili ama unauza kwa njia ya haki? Macho ya Mungu yanaona, mpendwa. Usijifiche ndani ya kanisa wakati unakaa katika udhalimu. Utakufa na uingie jehanamu ukiwa umetoka ndani ya kanisa. Mungu hataki unafiki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni mwamuzi mwenye haki na atahukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Wakati wote ambao unaingia kwa klabu na kulewa pombe na kulala makahaba, Mungu anasema anaona, mpendwa. Mungu anasema macho yake yako kila mahali, yakiwatazama waovu na wenye haki. Macho ya Mungu kila saa, kila sekunde yako wazi, yanatazama, yanaona. Wakati unalewa pombe, Mungu anaona na inaandikwa. Wakati unachukua mke wa jirani yako, Mungu anaona na inaandikwa. Wakati unachukua mume wa jirani yako, Mungu anaona na inaandikwa. Wakati unafanya tendo la ndoa na hujaolewa na hujaoa, Mungu anaona na inaandikwa chini. Ni maisha gani unaishi? Wakati unaenda kanisani na ndani ya moyo wako umejaza chuki, Mungu anaona mpaka ndani ya moyo wako na imeandikwa chini. Ni maisha gani unaishi? Ndani ya kanisa, nje ya kanisa, unatumikia shetani ama unatumikia Yesu Kristo? Ni nani unatumikia? Ni nani unatumikia? Watu wengi leo wanaamini kwamba Yesu alifufuka jana, lakini kweli, je, wewe umekufa na ukazikwa na ukafufuka pamoja na Yesu Kristo katika imani? Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 6, mtu ambaye amekwisha kufa pamoja na Yesu Kristo hawezi akaendelea kutenda dhambi, kwa kuwa asili yake ya dhambi imesulubiwa msalabani na akazikwa pamoja na Yesu na akafufuka pamoja na Yesu na anaishi maisha ya haki pamoja na Yesu Kristo. Ni maisha gani unaishi? Wakati unajiita Mkristo na uko katika ulevi, uko katika wizi, uko katika zinaa, uko katika ulevi, uko katika anasa na ubatili wa ulimwengu, wewe ni Mkristo wa kutoka wapi ukielekea wapi? Wewe ni Mkristo wa kwenda wapi? Ulimwenguni. Ulimwenguni ukipata mtu sio Muislamu, ukipata mtu sio Muislamu anakuambia ni Mkristo, hata kama analewa makahaba, hata kama haendi kanisa, hata kama analewa pombe, bora yeye sio Muislamu, anakuambia yeye ni Mkristo. Hiyo ni kupaka Ukristo mavi, na utaendelea kudhihaki Yesu Kristo, mpendwa, hautaendelea kudhihaki Yesu Kristo. Mungu ametuma hii sauti ya amshe dhamira yako.
Mungu ametuma hii sauti kuamshe kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Ni aidha uchukua hatua ya kugeuka, ni aidha uchukua hatua ya kugeuka, ama uendelee kukaa katika unafiki, uendelee kukaa katika dhambi, ukufe ukiwa mwenye dhambi na uingie jehanamu. Unatumikia nani? Utatumikia shetani mpaka lini? Wakati unakaa kwa nyumba moja na mwanamke ambaye hujaoana naye ndoa takatifu, wewe ni mnafiki, wewe ni mwenye dhambi. Ndoa yoyote ambayo sio takatifu, huo ni uzinzi, hiyo ni zinaa ambayo mnafanya, na Mungu anahitaji upate toba. Mungu anataka upate toba, ukapate kutoka katika huo unafiki. Wakati unalala mwanamke ambaye hujaoana naye, hiyo ni dhambi. Wakati unalala mwanaume ambaye hujafunga ndoa naye, hiyo ni dhambi. Haijalishi uko ndani ya kanisa ama uko ndani ya kanisa, hiyo haijalishi. Bora Yesu akisema hii ni dhambi na iko katika maandiko, naelewa vyema hiyo ni dhambi. Naelewa vyema kama Biblia inasema hiyo ni dhambi, hata pasta wako aipake mafuta igeuze, bado itabaki kuwa dhambi. Na Mungu siku ya hukumu hata hukumu ulimwengu kupitia neno lake kulingana na yale ambayo umetenda katika mwili wako, yakiwa mema au mabaya. Chaguo ni lako, mkaaji wa makaburini. Chaguo ni lako. Uchague kutumikia shetani, uchague kutumikia shetani na ukufe ukiwa ndani ya shetani na uingie jehanamu, ama uachane biashara ya shetani, utubu dhambi zako, ugeuke kutoka kwa dhambi, uweke imani kwa Yesu, ufe ukiwa ndani ya Yesu na urithi makao matakatifu, makao ya paradiso ambayo Yesu ameandaa kwa ajili ya watakatifu wenye wamejikana katika ulimwengu ambao umejaa giza. Hauwezi ukatembea katika giza na utarajia ukifa ukatembea katika mji wa nuru, mji ambao ni mtakatifu. Haiwezekani. Leo watu wanakesha kwa waganga na Jumapili wako makanisani. Watu wanakesha kwa wachawi na Sunday wako ndani ya makanisa. Na huyo mtu anasema ni Mkristo, ameokoka, Yesu ni Bwana. Wacha kudanganya nafsi yako. Hauwezi ukatumikia mabwana wawili, hauwezi ukatumikia mabwana wawili, hauwezi kwenda kwa waganga na at the same time useme uko na Yesu. Hiyo ni sawa na kudanganya. Wacha kuchezea nafsi yako my friend, wacha kuchezea nafsi yako. Jehanamu sio mahali pa mchezo. Jehanamu sio mahali pa mchezo. Wacha kuchezea nafsi yako. Mbona unachezea nafsi yako? Mbona unachezea nafsi yako? Katika siku zetu hata watoto wadogo wanapelekwa kwa waganga, watoto wadogo wanachanjwa chale. Ni maisha gani? Na wenye wanafanya hayo yote wako ndani ya makanisa. Wenye wanafanya uchafu wote wako ndani ya makanisa. Leo mashoga wamejaa makanisani, wafiraji wamejaa makanisani, malesbian wamejaa makanisani, na tunaenda paradiso. Paradiso gani? Paradiso gani? Shoga ataingia paradiso gani? Mungu anataka upambanue mpendwa. Mungu anataka upambanue. Wacha kutumikia shetani hapa ulimwenguni na unataka ukifa uingie paradiso. Haiwezekani. Hautatumia nguvu zako, hautatumia nguvu zako kutumikia shetani, na wakati umekufa unataka uingie paradiso. Haiwezekani.
Mungu ako na macho na anaona vyema nguvu yako unaitumia wapi. Mungu ametuambia katika Mithali 15 mstari wa 3, ametuambia vyema kwamba ako na macho na anaona kile kitu ambacho unatenda, kile kitu ambacho unafanya maisha yako yote. Waraka wa pili wa Korintho, waraka ni wa pili wa Korintho 5 mstari wake ni wa 10. Hivi ndivyo maandiko yanasema: kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Kwa kuwa sisi sote, kwa kuwa sisi sote. Yesu akisema sisi sote anamaanisha ulimwengu wote, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Muhindu, haijalishi unaabudu kitu gani. Akisema sisi sote, Yesu anasema ulimwengu wote, kwa kuwa ulimwengu wote utakuja kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Hivyo ndio maandiko yanasema, hivyo ndivyo Yesu anasema jioni ya leo katika mtaa makaburini. Maandiko yanatuambia kila mmoja ambaye anasikia hii sauti, kila mmoja ambaye anasikia hii sauti, Mungu anataka ujue ya kwamba katika kila jambo ambalo unatenda, ipo siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo upate kulipwa kwa yote yametendwa. Kwa yote yametendwa katika mwili wako, yakiwa mazuri, yakiwa mazuri au yakiwa mema. Kama ni mwanamke wa kufanya zinaa na hujaolewa, hujaoa, utalipwa sawasawa na matendo yako. Kama wewe ni mlevi, utalipwa sawasawa na ulevi. Kama wewe ni mwasherati, utalipwa kwa ajili ya uasherati wako. Chochote ambacho unafanya, chochote ambacho unafanya, Mungu anataka ujue kuna malipo. Mungu anataka ujue kuna malipo. Na kama kweli chenye unafanya ni kiovu, kama matendo yako ni mabaya, umesimama mahali pa hatari sana. Kama matendo yako ni maovu, umesimama katika mahali pa hatari sana, kwa kuwa ukiteleza unaingia jehanamu. Kama matendo yako ni maovu, ukiteleza unaingia jehanamu direct. Lakini kuna habari njema, kuna habari njema, na habari njema ni injili ya Yesu Kristo, injili ya ukombozi. Kuna habari njema kwa wewe ambaye matendo yako ni maovu, kwa wewe ambaye matendo yako ni chukizo mbele za Mungu. Kuna habari njema kwa waovu ambao wako ndani ya makanisa na wanakaa maisha ya kuchukiza mbele za Mungu. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ni ya 3 mstari wake wa 16.
Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, unaweza sema Yohana Mtakatifu 3, sura ni ya 3 mstari wa 16, samahani. Hivi ndivyo maandiko yanasema: kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa, Yesu alitolewa kama dhabihu ya upatanisho. Yesu alitolewa kama dhabihu ya upatanisho ili Yesu apate kuondoa uadui ambao ulikuwa kati ya mwanadamu na Mungu. Ili yeyote ambaye ataungama dhambi zake, yeyote ambaye atakiri dhambi zake mbele za Mungu na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo, apate ukombozi, apate wokovu, apate uzima wa milele. Yesu alikufia dhambi ili mwanadamu akombolewe kutoka kwenye utumwa wa hizo dhambi. Yesu hakukufia dhambi uendelee kutumikia dhambi. Yesu alikufia dhambi ili tukombolewe kutoka kwenye dhambi. Mbona unaendelea kutumikia dhambi? Mbona zinaa imetawala nafsi yako? Mbona ulevi umetawala moyo wako? Ni kwa kuwa hujaona hitaji la kuwa na Kristo kama Bwana na Mkombozi katika maisha yako. Wakati utatambua thamani ya sadaka ambayo ni Kristo, hautaendelea kukaa katika dhambi. Utakiri ya dhambi mbele za Mungu, utaitubu na kugeuka na kuachana nayo. Ukiona mtu yeyote ambaye amelemewa na mizigo ya dhambi, huyo mtu unafaa ujue hajawahi kuokolewa. Ukiona mtu yeyote ambaye dhambi imemtawala, huyo mtu ana Yesu Kristo, ana Roho Mtakatifu. Leo kuna hata mapasta ambao hawajaokoka. Leo kuna hadi watumishi ambao hawajaokoka. Ndani ya makanisa ni kulala na kondoo. Huyo ni mtumishi wa shetani Ibilisi. Yeyote ambaye amekufa pamoja na Yesu Kristo, akazikwa pamoja na Yesu Kristo na ukafufuka pamoja na Yesu Kristo kwa njia ya imani, hawezi kuendelea kutumikia shetani, hawezi kuendelea kutawaliwa na dhambi, haiwezekani. Kwa nini? Wakati umeamini kazi ya msalaba, Yesu Kristo anaweka Roho Mtakatifu ndani yako ambaye anakupa nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Nguvu. Utatumikia shetani mpaka lini? Haufai uendelee kutawaliwa na dhambi wakati Yesu Kristo alikufia dhambi. Haistahili kabisa uendelee kuwa mtumwa wa dhambi wakati Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi na Yesu akafufuka ili tuhesabiwe haki, tupatanishwe na Mungu. Kwa hivyo chukua tahadhari, chukua tahadhari mkaaji wa makaburini. Pata kutubu dhambi zako, pata kugeuka kutoka kwa hizo dhambi. Weka imani kwa Yesu na ukae maisha ya haki, maisha matakatifu. Pasipo utakatifu, pasipo kuwa na utakatifu, Hata kama umeenda kanisa miaka 500, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama hauna utakatifu. Acha tuamini, tuombe, alafu Mungu akalibariki neno lake. Nakupa sifa ye Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye haki, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo juu mbinguni na chini duniani. Zote Bwana ni uwezo wa mkono wako wenye nguvu. Mungu, enda ukageuze watu kutoka njia mbaya, enda ukapeane toba mahali hapo, watu wageuke kutoka kwa dhambi. Enda ukapeane huzuni ya kiungu, watu wakapate kuchukia dhambi. Enda ukapeane imani, watu waamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Enda ukasaidia watu Bwana waache ubatili. Enda ukasaidia watu Bwana wachukie ulimwengu na washikamane na kweli ambayo ni Yesu Kristo. Enda ukatutakasa, enda ukatuoshe, kwa tusafishe kwa damu ya mwanao, damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari msalabani Bwana. Enda ukatukomboe tafadhali, enda ukatuhurumie. Na ni katika jina safi takatifu, jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.